Naam, karibu kwenye taarifa zetu ambapo tunaanza na taarifa inayofungamana na shambulizi la chuo cha Garisa. Shambulizi la Garisa linachukuliwa kama tukio linalojitokeza kwenye filamu, hasa pale utakaposikiliza masimulizi ya Maureen Manyengo, mwanafunzi kutoka chuo hicho alilazimika kujificha ndani ya kabati kwa zaidi ya saa 12 akisikia milio ya risasi na vilio vya wanafunzi wenzake waliouawa. Mwanahabari Saida Swaleh alipata fursa ya kumhoji Maureen aliyemsimulia na kumweleza jinsi alivyonusurika kifo katika shambulizi hilo.
Tulikuwa tunasoma and in that class we were around five students. Sasa tukasikia sauti mbili as in kaa za gunshot hivi. Tukatoka nje. Venye tulitoka nje hatukuwa tumejua ni gunshot, tulikuwa tunafikiria labda ni stima juu some classes hakukuwa na stima. Immediately tukaona watu wawili wametokea wamevaa kaa askari, wako na bunduki. Wakatushoot immediately, wakatushoot direct at once. Mmoja wetu akaanguka pale, si tukatoroka. Kutoroka pale karibu kulikuwa na watu wa CU, kulikuwa na class, watu wa CU walikuwa wanaomba. Then the two wakaingia pale, wakawashoot wote. Mi nikakimbia, nikakimbia hadi room. Student wakatoka nje. Sasa saa hizo most walikuwa nje bado wanataka kuona nini inaendelea. Immediately wale watu wawili wakakuja side ya room, side ya mahostels huku Elgon sasa kama second years wakashoot wote. Mtu yote mwenye alikuwa nje, mwenye alikuwa na hover nje, maybe unataka kuangalia what's going on, unashutiwa immediately. Mi kaenda immediately nikaingia kwa wardrobe nikanyamaza huko. Wote wenye walikuwa wanajaribu kuchungulia, maybe unataka kutoroka uende room, uende maybe kujificha kwa loo side, unashutiwa. They were using two languages, the Kiswahili na Kisomali, kusema si tumekuja hapa kuwaua, hatuogopi kifo, lengo letu hapa kabisa ni kuwaua. Wakaanza kusema wasichana wote nyinyi tokeni nje, hatuna shida na nyinyi. Hiyo time most girls nikasikia wakiteremka wakiteremka, wakashuka chini, wakaenda underground. Kufika pale wakapigishwa magoti, wakaambiwa piga magoti wainue juu. Lakini vile nilitaka kushuka hivi, kuna wasichana watatu wa Somali walitoka room, walikuwa bado pia wajashuka. Wenye walitokelezea hivi, wale wakawambia, "Hey, nyinyi ni dada zetu, nyinyi ni dada zetu, karibuni sana. Nyie hatuwezi waua, nendeni msikitini, msiende pale, maana mkienda pale mtauawa." Sasa walikuwa wanapoingia kwa wale wenye walikuwa chini. Hapa venye nilisikia wale wameambiwa wasiende pale kwenye walikuwa chini, then nikajua unfortunately wale wanaenda kuuawa. Sasa sikuenda, sikushuka pale, nirudi pale pale kwa wardrobe yangu nikanyamaza kimya kidogo. Ile wakawambia wainue mikono juu, wakaanza kuwaambia huku ni kwetu, kama rais wenyu hatatoa KDF huku tutawamaliza nyinyi wote. Tumekuja hapa tunasikia mko wengi sana, tunataka tuwamalize nyinyi wote. Mimi nikanyamaza, nikaomba Mungu wangu kidogo tu. Wakasema wacha tuongee na mkubwa wetu, akisema tuwasamehe tutawasamehe, na akisema tuwaache, akisema tuwaue basi tutawaua. Kidogo wakanyamaza kidogo hapo, sijui walikuwa wanafanya nini, then kidogo tu wakashutiwa wote, wale wasichana wote wakashutiwa. Mi nilikaa pale kwa wardrobe hadi kitu saa 1 hivi na dakika 10 ndio nilitoka, saa 1 ya jioni. Kwanza kitu yenye ilinisaidia sana venye nilikuwa huko juu ni hii rosari. Juu mimi ni Mkatoliki. Sasa mara mingi mi nilikuwa nashinda tu nikiomba hii rosari. Nilikuwa naomba namaliza tena naanza tena. Naambia tu Mungu, hata sio serikali inaweza nifunika, si serikali inaweza ni protect. It's only you God. Hata saizi nikinyamaza tu chini nitulie, naona tu wale wenye walikuwa wamekufia room yangu wawili, ma roommates wangu. Alafu venye nilitoka nje ground floor kote watu wenye walikuwa wameuawa, hizo tu picha ndio kila saa tu nikinyamaza zinanikujia tu kila wakati. Alafu tu venye masikio ili ishinda ikisikiza hizo magunshot the whole day. Hata mtu akifanya tu kelele kidogo hivi nasikia tu masikio inasikiza tu hizo sauti bado bado tu zinagonga tu kwa masikio kila wakati. Kuna hata mmoja alipiga simu, huyo Alshababu alikuwa tu kwa room yangu nje tu hivi, ilikuwa around saa 9 akipiga simu akisema so far tumeua 130, tunaweza estimate wanaweza kuwa 130, but we are still targeting more. Na hii ilikuwa kitu saa 9 hiyo, na bado kulikuwa kunaendelea walikuwa wanaendelea bado kushoot watu. Mi naweza sema there are more than that number. Kitu inanisaidia sana ni guidance and counseling from our sisters wa kanisa and priest.
Na maombi. Venye tu nilifika hivi, kesho yake bradhangu akanileta kanisani. Most of the time niko nao, wanajaribu kuni guide, wanajaribu kuni counsel. Then most of the time tu na involve tu kwa maombi, kwa maombi kila saa tu niko kanisani, at least hizo memories zipate kupotea. Unajua kuna wenye walipelekwa tu home, hata hawajaifika church, hata waambie tu Mungu I'm grateful, wa appreciate tu Mungu. Sasa mimi kitu yenye ningesema kwanza before hiyo mambo na kwenda shule, waandae tu guidance and counseling at least for even 3 months. But wakisema hata tukae for 1 month and then tuende shule, it won't work. Nilikuwa na furaha, lakini bado nikikaa chini nikifikiria wale marafiki zangu nimepoteza, wale maroommates wangu nilikuwa nimewazoea kila saa, bado hiyo furaha si ile furaha ya kawaida. Ni furaha ndio Mungu aliniokoa, lakini nikikaa chini nifikirie, bado si furaha, bado niko na huzuni mingi sana moyoni mwangu, ni huzuni sana.